Sasa hivi baada ya kuwa tumepokea mwenge wetu wa uhuru ukiwa katika hali bora kabisa na tayari tumeanza kuutunza, naomba nitoe maelezo mafupi kabisa kabla hatujaendelea na hatua inayofuata, na hiyo ni kwa sababu ya muda wetu kuwa mfupi kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Kiongozi wa Mbio za Mwenge Kitaifa mwaka huu, kama ambavyo nilieleza kwa ufupi sana wakati nakabidhiwa mwenge kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo sasa ni eneo maarufu maalum kabisa duniani linalojulikana kama Olduvai Gorge. Eneo hilo ni maarufu duniani na kama unavyoshuhudia watalii wetu wengi wanaenda sasa hivi kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali ambayo yako hapo kwenye makumbusho yetu. Lakini pia Mheshimiwa Kiongozi wa Mbio za Mwenge, jambo zuri na la furaha ni kwamba hata tulipo sasa, kama utaweza kufungua simu utakuta wifi ambayo ni free inafanya kazi. Ina maana picha hizi zinarushwa moja kwa moja, na kwa bahati nzuri tunao watalii, najua wanazirusha moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni baraka, na niseme tayari tuko katika eneo la kitalii. Mwenge wetu tukishatoka katika eneo hili baada ya kuwa tumepata chai na tumeruhusu msafara wako kuona urithi wa taifa letu ulioko katika eneo hili, tutaanza mbio zetu na tutakimbiza umbali wa takriban kilomita 99.1 hadi tutakapokwenda kukesha, na baadaye siku ya kesho tutatembea mwendo mfupi, tutakabidhi wenzetu wa wilaya ya Karatu ambayo pia ni ndani ya mkoa wa Arusha. Na katika safari hiyo, kama ilivyo kawaida, tutakuomba ufanye kazi kadhaa tukiwa pamoja na sisi wananchi, ikiwa ni pamoja na kutembelea miradi. Mradi mmoja utautembelea, utatusaidia pia kuzindua miradi mingine mitano. Miradi hiyo yote kwa ujumla wake itakuwa na thamani ya shilingi takriban milioni 800.8. Lakini pia sambamba na hilo kubwa ni kuwa tutakuwa tunapita kueneza ujumbe wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu. Tunafahamu ujumbe mkuu ni kuwekeza katika elimu, na sisi wilaya ya Ngorongoro tunachosema tumepokea ujumbe huo na tunaitikia, na tutakuonyesha jinsi tunavyohamasika kuwekeza katika elimu kwa ajili ya maisha na maendeleo ya taifa letu. Lakini pia ndani ya miradi hiyo tutakuonyesha pia miradi mingine katika jamii ikiwemo ya afya, ikiwemo miradi ya maji, ikiwemo huduma za ugani za mifugo na miradi mingine kadha wa kadha. Lakini kubwa kabisa tutakuwa tunaeneza ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, lakini pia kuhamasisha kujitokeza kupima virusi vya ukimwi, kwa sababu tunafahamu afya yetu ndio furaha yetu.